Walivyotinga kizimbani.
Gazeti Mwananchi limeandika
Gazeti la Mwananchi wameandika habari kubwa, habari kubwa, habari kubwa, habari kubwa, habari inayouza wanne waliotumwa na afande.
habari uza.
Piga mstari hiyo, wanne waliotumwa na afande walivyotinga kizimbani.
Naelewa. Naelewa.
Umeelewa eh? Habari iko kurasa wa pili.
Kwa hiyo wametoka kwenye wahuni, wavuta bangi, walevi.
Wametoka huko. Ile ilikuwa ya kamanda tu.
Sio kauli ya jeshi la polisi eh?
Ile ilikuwa ya kamanda. Lakini sasa hivi wanne waliotumwa na afande. Na kama kauli zile zimekanwa na jeshi la polisi, manake tunasadiki katika mawazo ya kawaida ya kibinadamu hawa watu kweli afande ile.
Aliagiza.
Ile afande ile. Muombe msamaha afande imo.
Imo. Hey.
Ile simekanwa.
Ndio ya vibaka na nini, si ndio?
Sio jeshi la polisi, maana ilikuwa ni vibaka, wavuta bangi, walevi, imekanwa ile.
Wavuta bangi tu, walevi.
Kwa hiyo hii ya afande imo.
Sasa ndio imo sasa.
Hii imo.
Kwa hiyo kwenye mashtaka aliongezwe ile.
Hili la afande imo.
Na yeye aliyeagiza yu wapi?
Imo. Kwanza kwenye hizo kesi mbili, na umenikumbusha kitu muhimu wananchi. Kwenye kesi mbili, mbona hii afande haionekani?
Ndio? Yes. Mashtaka yale waliofunguliwa. Afande mbona haionekani? Kama ndo hii ndo tunaenda nayo.
Kwa sababu sosi ya changamoto zote zile afande.
Tumefuta ile.
Yaani chanzo cha harakati zote zile afande.
Sasa afande. Sasa yu wapi?
Sio wataalamu wa sheria, lakini afande yu wapi?
Yeye kwenye makosa hahesabiki kwenye mashtaka?
Kwenye ile klipu mzee mwenzangu ukisikiliza, angalia kamera tayari umeweza kurekodi, Inasikika hivyo sauti ikizungumza. Muombe afande msamaha.
Msamaha.
Na binti kwa kauli yake akisema afande naomba msamaha.
Msamaha.
Afande ni nani? Na yu wapi afande?
Yu wapi? Je, mashtaka yake yakoje?
Kaguswa afande?
Swali lako tunarudi la awali mapema. Endapo hawa wanne hukumu ikatolewa na wale wengine wawili waliotajwa kwenye ripoti kwa mara ya kwanza ya msemaji mkuu wa jeshi la polisi watajumuishwa wakipatikana? Na je, vipi kuhusiana na afande aliyetajwa mle?
Yuko wapi?
Mashtaka yake yakoje? Bado maswali yanaibuka kwa Tanzania.
Bwana Mwananchi hao wameandika. Lakini agizo la Samia latekelezwa, mtoto Ebeneza amshukuru. Utakumbuka kwenye moja ya ziara ya Mheshimiwa Rais, wakati akihutubia kuna mtoto wa shule akapenya penya, alikuwa na ulemavu wa mguu, akajitokeza mpaka mbele kabisa kule kwa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Na nafikiri alikuwa akashika bango, kitu cha namna hiyo. Mheshimiwa Rais akamuona, akaagiza kutengenezewa kwa mguu ambao utakuwa unampa support. Na kwa hiyo ninavyomuona hapa, kwa sababu alikuwa anatumia kisaidizi cha kumfanya atembee. Lakini sasa hivi naona amesimama mwenyewe bila kisaidizi. Manake jambo limekamilika. Sawa eh? Bwana Taboa watangaza mikakati kupoza maumivu ya SGR. Habari ukurasa wa 3. Wapo bado kwenye mipango Taboa eh?
Ndio.
Wao watangaza mikakati kupoza maumivu ya SGR, lakini kuna mlima mrefu matumizi ya tehama kwa shule za umma. Kuna mlima mrefu matumizi ya tehama kwa shule za umma.
Za umma.
Na ni mtihani mrefu kweli kweli.
Shasikia mlima mrefu utaelewa mzee mwenzangu maana yake nini. Kuupanda sio jambo rahisi.
Shughuli. Shughuli.
Mpaka ufike kileleni.
Bwana wewe.